Jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema litaendelea kufanya mazoezi ya aina mbalimbali ili kuwaweka askari katika hali ya utayari wakati wowote na kuwajengea uwezo wa kukabiliana na vitendo vya uhalifu. Taarifa zaidi huyu hapa Reginald Ndesika.
Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Ahmed Msangi, mara baada ya kuhitimisha mazoezi ya viungo na mchaka mchaka katika viwanja vya polisi Mabatini jijini Mwanza. Akizungumza na askari, kamanda Msangi amesisitiza umuhimu wa askari kufanya mazoezi.
Mazoezi kitu cha muhimu sana. Askari kufanya mazoezi ni muhimu sana, si ndio? Kwa sababu kazi tunazofanya hatuwezi kujua tutakutana na watu wa namna gani. Sasa hivi wote ni mashahidi, ukienda kule kwenye mitaa, kwa mfano pale Dar es Salaam, hata hapa kuna clubs hizi za jogging clubs. Si vibaya hata kama kuna wengine tukianza kujua na sisi kwenye hizo clubs. Yote hii ni kujiweka miili yetu fit. Na siku zote tunaambiwa kwamba askari anatakiwa awe fit. Na of course ukiwa unafanya mazoezi kuna magonjwa mengine ambayo hayahitaji kwenda kwa daktari, utakuwa umeshajitibu.
Kwa upande wao, askari walioshiriki mazoezi hayo wamesema mazoezi ya viungo ni muhimu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ni mazuri sana kwa sababu yanajenga ujasiri, nguvu na kuweza kukabiliana na uhalifu ambao unaweza kutokea kila siku kwenye shughuli zetu za kipolisi.
Mazoezi ya leo tuliofanya utayari kwa kweli kidogo nimejisikia burudani, na kwa sasa kwa kiafya niko vizuri. Na ninaomba kila siku kamanda aweze kuboresha hili zoezi liwe la kila endelevu. Kila Jumamosi tuwe tuna attend hapa tufanye mazoezi vizuri. Na tunapofanya kidogo tunaepusha mambo mengi, especially magonjwa ambayo nyemelezi kidogo tunaamua kuepukana nayo.
Kwa kweli ni mazuri, yanatuimarisha, yanatuweka tayari. Na washauri askari wengine ambao wanakuwa hawaji kwa makusudi au kwa sababu mbalimbali wajitahidi wawe wanahudhuria, kwa sababu mazoezi ni mazuri, yanatujenga kiafya na pia yanatuimarisha katika kazi zetu.
Mazoezi ya viungo husaidia kuimarisha mtu kiakili na kimwili na kumwepusha na magonjwa. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.